And I wish we could have also the David spirit. That I think we ought to pray for us, that we will have amongst us a man after God's own heart.
That is David. That is David. I love that service ya Joseph. The message has been driven home. Kwa hivyo we are happy to be here. We've just come. Tumekuja tu. Kasema ngoja twende tu Malindi na tukaja na ukatupokea. You didn't have to come, man of God, to meet us there. We were just coming as worshipers. Tumekuja leo kuabudu Mwenyezi Mungu bila mambo mengi. Lakini mengine ya kuombea nchi ni kawaida hata kwenu nyinyi. And you have said that there are people who have come kwa jina la Yesu, wakitumia hilo jina, as we know, the name above all other names. And the Bible tells us, at the mention of that name, every knee shall bow and every tongue confess that Jesus Christ is Lord, to the glory of God. So that is why we have come. I think that tuwe na hiyo tabia sasa, tukija sisi wengine twaja tu twanyenyekea, twamwabudu Mwenyezi Mungu, twenda zetu. But of course there are things we should do when we come to Malindi. You have in a very short time told us about the vision and the mission of this congregation. And I want to tell you, because tulikuona tukakusikiliza, mara nyingine tena Mungu mwenyewe ndiye amesema tuje tena tusikie sauti yako na tuone this wonderful congregation. We want to pledge that we will work with you. Ile ambayo tunaweza, kwa njia ambayo tunaweza, we will work with you. Remember the book of Haggai? Yeah? Is it wonderful for you guys to stay in manyumba ya ajabu ajabu, and God's own sanctuary requires this and that? But you are already on it. For this kind of congregation, Malindi, I'm not a prophet, but I can prophesy, right? Itakuwa maajabu. This congregation with this kind of leadership is going to touch the heart and mind of many people. And while that happens, man, as you preach the gospel out of season and in season, please call us out. Vile umesema, call out. Don't be afraid. We're also looking for men and women, mainly men of God, able to call out corrupt leaders. Kusema nchi ni yetu sisi zote, sio nyinyi wafisadi peke yenu ambao mnafanya maajabu yenu hapa. Watoto wasome. You have said kwamba askari jeshi wetu, askari sio jeshi, askari polisi wetu wanahudumu hata kwingineko Haiti. Kule wauliwa kwa sababu walienda kule kinyume na mikataba ambayo yajulikana kwa Umoja wa Mataifa, without the UN Security Council. This is why kuna mama hata sasa na kuna familia inalia Kiambu, wanataka angalau waletewe mwili wa mmoja wao. There are things we must do properly, not through the specialized cartel type of arrangements, and then we put our men at the high point of risk. I must conclude. Kwa sababu wa mambo haya yote, tuomba kwamba Mungu aturehemu kama nchi, akupatie uongozi ambao sio wa kutatiza tatiza, kupapasa papasa, because now is the time to get it right once and for all. We have seen it all. Ni afadhali hata kanisa iliona mambo haya, wakaiona mambo haya mpaka sasa kila mtu alia. Sasa tarehe 25 tuombee man of God. Watoto hapa wanasema unawapatia empowerment, wengine wanakuwa maengineer, wengine wanakuwa proper entrepreneurs, lakini wapatiwe nafasi yao. We have said tarehe 25 even kanisa yenyewe ichukue nafasi, twende pale kwa bunge, ile bunge pale, ile mlango wa kuingia bunge ambao wanasema wakiingia huko maajabu yanafanyika. Now on the 25th, I have this idea, Kenyans should go there and just waweke tu candles, light candles in front of hiyo gate ya bunge, kusema shetani ambaye anaabudu anaishi huku ndani atoke, na atoke pamoja, kwa sababu damu ya watoto ilimwagika hapa. We shall light candles on the 25th outside Parliament. Just light candles. Kwa njia ya utaratibu, And remembrance of hawa vijana ambao waliuawa tarehe 25 mwezi Juni. Kwa hayo mengi, I want to, before I come to our brothers here, tuna wabunge hapa. In fact, the others, namuona mama pule anataka upande wa mbali sana kule, Dagoretti North, aitwa Bosibori. Amesoma sana mambo ya ICT. She even teaches, anasomesha university huko South Africa, ICT. You are right, Wakenya wamesoma. Huyo msichana anafanya maajabu huko. She is interested in running for election. We hope people like this Wakenya watawaona huko upande wa Dagoretti North. Kuna mwingine upande wa Nairobi, at that level. Namuona speaker wa bunge ya Makueni anaitwa Speaker Mbilu. Ehe. Na nawaona wengine, you can actually stand so I can point out to you very quickly. Bensil Washington, kijana kutoka Nyali. Namuona kijana yangu hapa Idris, huyo kijana yangu hapa. Huyo ni kijana hapa hapa hapa. Na mama Millicent Odhiambo kutoka Nyali, vile vile anashughulikia mambo ya chama sana kama coordinator. And then now we come to the leaders. To the leaders, yule ni msichana hata alichapwa kule. Unajua lazima kuwe na tabia. Yaani goons, tafadhali ombea Bishop, omba kwamba spirit ya goonism, political goonism. Sasa huyu ndugu Rigathi akienda afanye mkutano, yani wanatuma magoon. Hiyo spirit ya goonism. Yule msichana alichapwa kwa matanga. Kwa matanga ameenda kuomboleza, alafu kutaja jina yangu anachapwa. Pole sana. Alafu kuna wengine hawa, Mheshimiwa Mwana Mule is member for Matungulu in Machakos County. Mheshimiwa Mawathe is member of parliament for Embakasi South. Mheshimiwa Wandeto is member of parliament for Mtetu in Nyeri. Mheshimiwa Munyaka, Victor Munyaka alikuwa mjumbe hapo Machakos Town, anataka tena kuingilia huko. Huyu ni Mheshimiwa Joshua Kimilu, mjumbe wa Kaiti in Makueni. Huyu ni mama kutoka MP for Kipipiri, alikuwa mjumbe wa Afrika Mashariki. Muhia, Wanjiku Muhia. Alafu we have Major Dong. This is member of parliament wa Embakasi City Central. Central. Asante. Kabla ya kuja huku kuna wengine, yule wakili Ndegwa Njiru ana sifa kali sana ya kutetea wale ambao, by the way Bishop, I am still going to court. Wakati inatokea kama ilitokea last week, nikaenda kumtoa msichana anaitwa Njeri because she is just educating people on Finance Bill 2025. Akakamatwa on a Friday, wakijua Monday ni Madaraka Day, tukaenda kotini kumtoa. So when time comes, na tukakutana kule na Justice, na Chief Justice Maraga. So lawyers don't give up. Tunaendelea, tuna kazi. Do we have other mheshimiwa hapo before? Huyu anaitwa Mheshimiwa Gakuya, is member for Embakasi North. Champions. Where are the other friends? Yule mama ni mama msichana. Today you look different. Anaitwa Gasheri. Is that Gasheri? She is a county women member for Kirinyaga County. Very active. And whom am I seeing there? Oh, Senator Murango ni senator wa Kiambu County. Sorry, Kirinyaga. Murang'a. Sorry, Murang'a County. Ni Kirinyaga? Murango ni Kirinyaga ama Murang'a? Kirinyaga, thank you so much. And then bado tunajuana, unajua huyu ndugu Riggy G alikuwa na Ruto kule. Watu yake hatukuwajua wengine, sisi tulikuwa upande huu mwingine. See how God rearranges his own equation. Yaani wale walikuwa wanang'ang'ana, wako Raila na Ruto one side, Gachagua na Kalonzo on the other side na Martha. Huyo sasa Saitoti ni chairman wa Jubilee Party.
Alafu who is next to you? Emu? MC Mathenge. Hebu inua mkono MC Mathenge. Na kule kuna Mwafrika.